Hali inazidi kuchamuka katika kaunti ya Mandera. Wanamgambo wa Jubaland Forces ambayo ni jeshi ya Somali imekuwa ikipigania eneo la Buruhawa. Baada ya kushindwa, iliweza kuvuka boda hadi kaunti ya Mandera. Lakini mjadala mkubwa sio kilio cha wakazi wa kaunti ya Mandera pamoja na bosi wao Gavana Mohamed Adan Khalif.
We want to call upon His Excellency the President of the Republic of Kenya, who is also the Commander-in-Chief of all the armed forces. Mandera cannot be turned into a battleground for Somalia. We have no interest in Somalia. The only interest we have in Somalia is peace. If they cannot peace and fight, then we have no business to involve in their internal affairs. They have opened a camp in BP1. BP1 Primary School is now closed. And there are people who want to do exam in the next 1 month. How do you close a public school and turn it into a military training camp?
Bali ni ufichuzi wake mpya Rigathi Gachagua, Jubaland forces have killed 5, injured 7 and placed the hard rate in Mandera, Riggy G Intelligence State. Mtazamaji, nikiendeleza jukumu yangu ya kukueleza ripoti kwa kina, ningekuomba pia uichukulie kama jukumu lako kuweza kuhit subscribe button, like na kushare katika kituo hiki nambari 2 nyuma ya kuna kwa kupasha ripoti za aina hii hapa NEMU Media. Naam, Wakenya mitandaoni ya kijamii wamewasha moto kwa kutoa maoni kwa ajili ya ufichuzi huu mpya, mmoja akiuliza swali sugu, ni kipi kimejiri na kusababisha wenyeji wa Mandera pamoja na gavana wao kulia kwa ajili ya wanamgambo wa Jubaland Forces kuteka nyara maeneo haya, ili hali wamefunzwa kumchukia Rigathi Gachagua. Hebu tumsikilize aliyosema.
Nimeona Wasomali wanalia kila mahali, Jubaland forces have occupied a better part of Mandera. Nimeona hata governor wa Mandera akizungumza akilia. Na mimi nashangaa what has happened between yenye Rigathi alisema na yenye ya saa hii. Mnalia nini? Nyinyi mlionyeshwa kuchukia Rigathi Gachagua hata wakati anazungumza ukweli na wakati anajaribu kusave Kenya. Nyinyi mlionyeshwa na hawa viongozi wenu wa fisadi wa kora ya kwamba Riggy G is tribal and anything that he is talking is tribal. Hata hiyo ya Al-Shabaab na Jubaland forces. Mimi niwaambie wa Somali, kabla hawa wakora wafike Murang'a, wafike Nyeri kwa Riggy G, wafike Kirinyaga, wafike Kiambu, watakuwa wamemalizana na nyinyi Mandera na Garissa na Marsabit. Na viongozi wenu hawako huko, wako hapa Nairobi na Kiambu. Wanajenga hapa hata Karen na Eastleigh. Sasa huko ni nyinyi mko, na nyinyi ndio mtaonana na hao magaidi moja kwa moja kabla wafike hapa. So when you hear sometimes Rigathi Gachagua talking, don't think that everything is about tribe and everything. It's about a better Kenya. It's about your lives. It's about our lives as Kenyans. Kasongo is trading Kenya for votes.
Wengine pia wanamlaumu Rais William Ruto kwa kukubalisha upeanaji wa vitambulisho pasipo na uhakiki sahihi kama ilivyo hapo awali kabla yake kuwa mkuu wa taifa la Kenya. Hebu tumsikize.
Well, now, shortly after Ruto allowed IDs to be issued in these areas close to the Al-Shabaab nation, Somalia, Sudan, Kenya, in Mandera, 60%, as the governor says, has been occupied by rebel forces who are fighting in that area. And I'm wondering, who advised these guys to give IDs freely in this area? Now we have Al-Shabaab maybe who are registered using our IDs, you know? It's a very bad situation. I don't know who was advising these people, but again, Riggy G was right. Governors are here fighting him because of that issue, and yet it's going to affect our national security. 60% of that area is occupied.
Wakati huo huo, Wakenya wametishia kuwa hakuna jinsi wanamgambo wa Al-Shabaab kutoka Somali, the Jubaland Forces, wanaweza anzisha ukoloni Kenya, ili hali jeshi ya Kenya iko na nguvu licha ya kunyamaza kimya. Swali kuu likiwa mbona kimya kamanda mkuu wa majeshi Rais William Ruto pamoja na mkuu wa majeshi Jenerali Charles Muriu Kahariri.
So you want to tell us that Somali can invade Kenya? You want to tell us that Somali can colonize us Kenyans? Because this issue of Jubaland into Kenya, it's raising a lot of concern.
How did these terrorists get as far as Isiolo? Where is the army? Where is the president? What is he saying? It's not just declaring at your sense a state of emergency at an imminent attack from the Al-Shabaab and you're just seated there doing nothing. We have to see action. We have to see anti-terror groups. We have to see what is happening to Kenya right now. Huwezi niambia ati Al-Shabaab wako Kenya na hakuna shughuli inaendelea. Yaani tunaambiwa tu tukae rada ati kunaweza atakiwa. Sasa hiyo ni nini bana? Sasa unataka kuniambia Somali inaweza kuja itugeuzie ama juu jeshi yetu kwani wanafanya nini? Jeshi, kazi ya jeshi ni gani? Huwezi niambia ati tunaweza kuwa tuna face external threat and the army is just like, you are not giving us the details, but what is happening? What is this Jubaland? How long have they been in Kenya? Because they have not been in Kenya since yesterday. This Jubaland, it seems they have been in Kenya kutoka kitambo. So we have to know the full details because this is like, where is our army? Where is the president? Where is he? What is he saying? Because this is a state of emergency. This is a matter of national security. You cannot tell me that Jubaland is taking over Mandera. So you want to tell us that Somali one day will come and take over Kenya? You want to tell us that we shall be colonized by our own neighbors, by our own neighbors terrorists who gave them access to Kenya in the first place? We can remember during the time of Kibaki and Uhuru, vetting was not ni these people have come and corrupt everything. Now the terrorists have